Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Bernadetta Charles. Ni kweli muumini wa Anglikana, lakini leo Mungu imempendeza Mungu nisali pamoja na nyinyi.
Amen.
Nakaa Tabora Igunga, karibuni. Mimi ni kweli nilikuja Ijumaa nikiwa naumwa. Ilikuwa ni mara yangu ya pili kuja huku nikiwa nakuja kwenye vipimo. Kwa ile mara ya kwanza walipima, daktari aliyenipima akanipa daktari wa moyo. Lakini daktari wa moyo alivyoangalia vile vipimo hakuridhika, akaniingiza kwenye kipimo. Hata hivyo alivyoniingiza kwenye kipimo hakuridhika, akanituma kwenye kipimo kingine cha Jakaya Kikwete ambacho ni Tawi. Tulivyoenda kule alisema hajalizika, ameona kama kuna sehemu damu haitembei vizuri. Akaniambia niende Jakaya Kikwete ile kubwa. Mungu ni mwema. Kabla sijaenda hapo, nilikuja huku kanisani, niliombewa nikiwa simfahamu mchungaji, lakini nikaguswa kuja kanisani. Nimekuja nikaombewa, nimeenda kwenye kipimo kikubwa, huwezi amini. Daktari mwenyewe alishangaa, ananiambia mama, hongera, huna tatizo lolote.
Hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na nawashukuru aliyewatuma kutusaidia. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana mchungaji.
Amen.
Kanisa.
Amen.
Nawashukuru sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa neema ya kufika hapa. Mimi naitwa Eddie, ni mwanasheria. Pia ananiita wakili. Nimeona matendo makuu ya Mungu kwa namna ambayo siwezi kueleza kwa wepesi. Nilikuja mara ya kwanza ile siku ya shuhuda. Nikawa nasikiliza yale wanavyoshuhudia. Nikasema, mbona kama hizi shuhuda nilikuwa nazisikia kwenye Biblia, yaani kama ni kitu halisi sana. Basi baadaye tukawa tumeongea na mchungaji, tukawa tumemwambia kwamba mama anaumwa pia. Kitu ambacho namshukuru Mungu sana sana ni mimi nimesali makanisa mengi kwa sababu nimeokoka miaka 20 iliyopita, miaka 23 iliyopita. Nimeona neema ya tofauti kwa wachungaji wenu kwa ile hali ya kumfuatilia mtu. Mimi nimesali makanisa mengi, lakini ni mshirika wa Amani Christian Center. Ni mara chache sana ukapata mchungaji anayekufuatilia, ni mara chache. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba mna kitu cha thamani. Sasa wakati mwingine mkiwa nacho, nyie mnaweza msijue, lakini sisi ambao tunaona kutoka nje tunakiona kama ni kitu kikubwa. Waombaji wa hili kanisa, ombeni kwa sababu ni kitu cha thamani.
Amen.
Jambo la pili, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi ya mchungaji na mama kwa ajili ya mama yetu. Mchungaji aliweka bidii kidogo ya ziada, akawa anamuombea mama asubuhi na jioni. Akawa ananiambia nataka unipigie simu tumuombee mama. Wakati mwingine ananipigia, wakati mwingine anajiwazia, tunasema mchungaji atakuwa amechoka, mchungaji ni shahidi. Nikawa sipigi. Mchungaji akaniambia nipe namba ya mama mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nimempa kwamba, akaniambia mchungaji amekupigia, mchungaji amekupigia. Sasa kutoka pale tulikuwa tuna majibu ambayo yalikuwa yanaonyesha mchoro ambao hata mama alikuwa hajui. Ule mchoro ulikuwa unaonyesha mshipa mmoja wa damu umeziba. Majibu ya mwisho kabla ya maombi. Lakini baada ya pale tulipoenda kwa daktari, namshukuru Mungu sana, na washukuru watumishi wa Mungu, na nishukuru kanisa. Daktari alisema hivi, damu ya mama inavyotembea ni kama damu ya mtoto mchanga.
Hallelujah. Asante Yesu.
Ni muujiza mkubwa sana kwa sababu tulikuwa tunawaangalia wenzetu ambao wako pale, mazingira walionayo, walipokata tamaa, gharama za matibabu ya moyo ni kubwa, lakini sisi tumetoka pale kwamba damu inatembea kama mtoto mchanga. Yaani you can imagine.
Amen.
Inaikuwa rahisi mtu akakwambia huyu inawezekana kumekwama kwa sababu ya umri. No, ni kama mtoto Mungu awabariki sana sana sana.
mchanga. Amen. Amen. Hallelujah. Na zaidi ya moyo alikuwa na shida ya macho. Macho yake Yalikuwa kama amemwekewa michanga. Hebu tupe majibu ya macho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli sijasema magonjwa yote nilionayo. Lakini ile furaha.
Amen.
Maana ugonjwa wa moyo niliuogopa sana. Ingawa kuna wengi wamekaa nao kwa muda mrefu, lakini nilikuwa na hofu. Macho yangu yana tatizo yana miaka sasa. Nilipoenda kufanya operation jicho moja, nafikiri lilileteleza na jicho lingine. Kwa hiyo nikawa sioni, lakini mbaya zaidi ikawa kama ni mchanga imejaa kwenye macho au ni vidonda, nikishika hivi nasikia kama ni kidonda. Saa hizi namshukuru sana Mungu, macho hayajaweza kuona vizuri, lakini ile michanga imeshapungua sana.
Haleluya. Haleluya.
Lakini pia nilikuwa na tatizo la kupumua, yaani nikiinama au nikiinuka kidogo na hema sana, nisingeweza kuongea kwa muda wote huu, ningekuwa kama vile nilivyokuwa. Kwa hiyo na yenyewe imepungua, naweza kuongea sasa hivi.
Amen.
Ila Mungu.
Haleluya. Tumekuona ukicheza na kucheza hapa. Amekuja kucheza. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Mungu atakuponya kabisa, na kwa ushuhuda huu macho nayo yatapona kabisa, utaweza kuona tena kwa jina la Yesu. Wala kupumua haitakuwa shida tena kwako, kwa sababu Yesu wetu anayo majibu ya kila maombi yetu. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya.